Mtazamaji, maandamano makali yalizuka Nairobi na kuzua vurugu barabarani. Wilaya ya kati ya biashara ya Nairobi ilikumbwa na usumbufu na machafuko kwa muda, huku wanafunzi kutoka chuo kikuu cha kiufundi cha Kenya TUK waliingia barabarani kuandamana vikali. Wanafunzi hao waliongoza barabara ya Haile Selassie wakiimba kauli mbiu na kulala kwenye barabara kuu na kusimamisha kwa ufanisi msongamano wa watembea kwa miguu na magari. Video zinazosambaa mtandaoni zilionyesha madereva na magari waliokwama yakiwa yameegeshwa kwa mbali, ikionyesha ukubwa wa kizuizi, huku wanafunzi wakitoa malalamishi yao. Ripoti zinaonyesha kuwa maandamano hayo yalitokana na kufungwa kwa muda mrefu kwa kituo cha wanafunzi cha chuo hicho ambacho kimesalia kutoweza kufikiwa kwa zaidi ya wiki mbili. Wanafunzi hao walionyesha kusikitishwa na kutochukuliwa hatua za kufungua tena kituo hicho, huku wakisisitiza umuhimu wake kuwa kitovu cha ununuzi wa vifaa vya elimu muhimu kwa masomo yao. Zaidi ya hayo, wanafunzi walilalamikia kutokuwepo kwa chama cha wanafunzi kinachofanya kazi na kukosoa kuahirishwa kwa uchaguzi wa vyama vya wanafunzi bila maelezo. Licha ya kukithiri kwa maandamano hayo, polisi hawakuwepo na uongozi wa chuo hicho bado haujatoa tamko kuhusu mgomo huo au uchaguzi ulioahirishwa. Hii si mara ya kwanza kwa TUK kukabiliwa na machafuko. Mnamo Oktoba 2023, wahadhiri walifanya maandamano yao wenyewe katika CBD ya Nairobi wakitaka kulipwa kwa mishahara iliyocheleweshwa. Wahadhiri hao walionyesha kufadhaishwa na kushindwa kwa chuo hicho kutoa mishahara ya Septemba, wakihoji ziliko fedha za serikali zilizotengwa kwa ajili hiyo. Usumbufu unaoendelea unaangazia mivutano ya msingi ndani ya jumuiya ya chuo kikuu na kusisitiza haja ya mawasiliano ya uwazi na utatuzi wa malalamiko kwa wakati ili kuhakikisha mazingira ya kujifunza na kufanya kazi kwa washikadau wote. Wakati huo huo, wacha tusubiri na tuone kitakachofuata. Kumbuka kufuata na kushiriki maoni yako kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii.